Akajileta kwenye kiwambo mwenyewe. Huyu ni Kennedy Mureithi. Nyuma yake kabisa atakwambia yuko Bonde la Ufa, lakini hapa ni katika kaunti ya Nandi. Haswa asubuhi tumepata purukushani pale, Simon Cherargei akiwa anakatazwa pale kuingia kupiga kura, naambiwa hakuna Mkenya mdogo na mkubwa, sote sambamba, kapiga kura. Lakini baada ya hapo wameanza kuhesabu, maana tena shara imefika. Mureithi.
Naam, asante sana ukiwa hapo studioni zetu Lofty. Na kama ulivyoona leo hii katika kaunti hii ya Nandi hakuja kuwa na bugdha sana, lakini kumekuwa na visa vidogo vidogo vile vya kutajika kuhusu maswala ya kusitishwa kwa uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea, kama pale katika kituo kimoja cha Mosoriot ambapo tulimuona seneta wa Nandi Samson Cherargei ambapo alifika katika eneo lile na akalazimishwa na wapiga kura kupanga foleni kama kila mtu, lakini hakuja kuwa na maswala mengi. Lakini jioni hii dakika chache zilizopita tumeambiwa takriban kilomita 14 kutoka hapa kumekuwa na kisa ambacho makaratasi ya kupigia kura yamechomwa. Tunajaribu tumalize tufike katika kituo hicho, lakini hatujajua hatima kama iwapo uchaguzi umeendelea ama umeweza kusitishwa. Lakini tumeambiwa dakika chache tu zilizopita kumekuwa na kisa ambacho vifaa vya kupigia kura vimechomwa, lakini hadi sasa hatujapata bugdha yoyote kuhusu masuala ambayo yanaendelea. Upigaji kura umeendelea vizuri na upigaji kura pia umeendelea zaidi ya saa 11 jioni, kwani utakumbuka shughuli hii yote ya upigaji kura katika vituo vingine ilikuwa inaanza mwendo wa saa 5. Kuna wale ambao walikuwa katika foleni wakachoka, wakaamua waende kazini mwao ili warejee masaa mengine labda baada ya saa 11 ili wapate kupiga kura. Kumekuwa na maombi kadha wa kadha kutoka kwa baadhi ya wawaniaji, huku wakidai ama wakitaka wale ambao wanahusika waweze kupata nafasi ya kupiga kura zaidi ya saa 11. Kuna masuala kadha wa kadha kama hayo ambayo yamejitokeza, lakini hadi sasa wale wote ambao tumezungumza nao wanajiamini kuwa baada ya shughuli hii yote basi wao wataibuka washindi. Tunaendelea kukita kambi katika eneo hili la Nandi, na muda mchache baada ya saa 1 tutafika katika kituo cha CICT ambapo tunaarifiwa ndio itakuwa ama kutakuwa na shughuli ile ya kujumuisha kura zote kutoka kwa eneo hili la Nandi. Kumbuka vyoti vyote katika eneo hili la Nandi hakuna yote aliyopatiwa tiketi ya moja kwa moja. Kuna wale ambao wanawania ugavana, kuna wale ambao wanawania useneta, kuna wale ambao wanawania wadhifa wa mwanamke mwakilishi wa kaunti hii. Kwa hivyo masuala haya yote yamejitokeza. Tumeona watu wakipigana katika maeneo mengine, lakini hapa hatujaweza kushuhudia swala hilo licha ya visa vidogo vidogo ambavyo haviwezi semekana kuwa vinaweza kusitisha shughuli hii ya uchaguzi. Tutaweza kukupa taarifa kamili hapo baadaye na tutaweza kukupa taarifa ndogo ndogo katika chaneli yetu ya YouTube vile ambavyo tunapata kwa sasa hivi, na kurejesha kwako Lofty.